Tunaelekea kule nchini Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Jumatano anatarajia kukutana na kujadiliana na rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusiana na vipaumbele vya sera za ndani na nje ya nchi. Moja ya mambo ambayo tunatarajia watazungumza katika majadiliano hayo ni pamoja na vita vya Ukraine, kwamba ni jambo ambalo Trump anapaswa asiliache nyuma. Pengine katika laini yetu ya simu, msikilizaji, niko na Mpoki Kamina Mbuya Mwandagafya, hasa zaidi tukiangazia sera ambazo Trump wakati wa mchakato wa kuingia madarakani aliziweka wazi. Pengine tukianza na sera hizo za ndani na nje ya Marekani ambazo Joe Biden pengine anataka Trump aziweke hadharani mapema, ni zipi hizi?
Asante sana ndugu mtangazaji kutoka hapo studio, lakini kifupi ni kwamba tu dunia imekuwa na wasiwasi sana, na sio tu Joe Biden. Nadhani dunia imekuwa na wasiwasi sana juu ya ujio wa Donald Trump, rais huyu wa 45, lakini pia sasa hivi anakwenda kuwa rais wa 47. Kwa hiyo dunia imekuwa na wasiwasi sana, na sio tu dunia kwa ujumla, Umoja wa Ulaya pia wana hofu kwa sababu kuna kipindi Vladimir Putin aliwahi kuzungumza kwamba viongozi aina ya Trump, maana aliulizwa Putin kwamba je, kati ya Trump na Joe Biden yupi ungependa kufanya naye kazi, yupi ambao unahisi ungependa endelee kuwa rais wa Marekani? Moja ya kauli ambayo alijibu Vladimir Putin alisema kwamba mimi kama mimi basi ningemchagua Joe Biden ndo ningefanya naye kazi zaidi, lakini sio Trump. Kwa sababu gani? Kwa sababu Trump ni kiongozi ambaye hatabiriki kirahisi, yani huwezi kumtabiria kirahisi, na Joe Biden ni kiongozi ambaye anatabirika. Maana ni kwamba kwa lugha nyepesi ni kwamba Vladimir Putin, kiongozi wa Urusi, alikuwa anamaanisha kwamba Joe Biden ni dhaifu na Trump sio dhaifu. Kwa hiyo dunia imekuwa inawaza sana, Afrika yenyewe inawaza, Umoja wa Ulaya wamekuwa wanakaa mpaka vikao. Jiulize kiasi kwamba bado Trump hajaapishwa kuwa rais wa Marekani, lakini tayari baadhi ya mataifa yameanza kukaa kikao namna gani wanaweza wakakopi ama wanaweza wakaendana na sera za Trump ama nini wafanye. Kwa hiyo nadhani pia lengo la Joseph Biden kumwalika Trump katika meza ya mazungumzo, kuna mambo mawili. Cha kwanza ni swala zima la kidiplomasia kwamba sisi mbali na kwamba tumetofautiana katika chaguzi mbalimbali kimatamshi, kimawazo au tumekashifiana, lakini mwisho wa siku wote sisi ni Wamarekani, na kama ni Wamarekani basi tujue tuzungumze kuwa ni kama marafiki ili kuweka mambo sawa. Kumbuka kipindi hiki ambacho tunasubiri Trump aje aapishwe mwezi wa kwanza tarehe 20 2025 ni kipindi ambacho Trump pia anapanga safu yake ya mashambulizi, anapanga safu yake ya viongozi, anapanga sera zake, anawasiliana na viongozi mbalimbali ili kuweza kujua nini kifanyike punde tu atakapoingia madarakani. Kwa hiyo cha kwanza ni swala zima la kwamba mwisho wa siku wote sisi ni Wamarekani, Biden ni Marekani, Trump ni Marekani, tena ukizingatia wote wale ni wazungu kabisa weupe. Kwa hiyo ni kwamba anamuita ili kumkaribisha, kwa maana kwamba hakuna uhasama wote, hakuna chuki yoyote, hakuna hasira zote, kwamba na mimi kama Biden ndo kabidhi nchi hii kwa amani kabisa, yani tunasema peaceful transition, yani kwa amani pasipokuwa na figisu ama chembe chembe yoyote ile. Kwa hiyo nadhani hiyo ni la kwanza, lakini jambo la pili ni kwamba katika kumgusia kwamba ni sehemu gani sasa ambayo ni ngumu zaidi ambayo Trump anatakiwa awe makini zaidi, sababu lazima amwambie, sababu kubwa zaidi tunazungumzia vita vya Mashariki ya Kati ambapo kwa asilimia kubwa vimechukua nafasi kubwa sana, maelfu ya watu wanauawa, na mpaka hivi ninavyozungumza Israeli anashambulia Gaza, anashambulia Lebanoni, anashambulia Yemeni, anashambulia Syria. Maana ni kwamba katika kitu ambacho ni kigumu zaidi kwa Biden, na pia na wasiwasi kwamba Trump asije akaingia madarakani akaanza kwa pua pengine Trump na kingine ifahamike kwamba Trump anaweza akaingia madarakani, maamuzi yake anaweza akasababisha dunia ikachafuka zaidi kuliko kipindi hiki cha Joseph Biden. Kwa lazima wanake ni kwamba wamwite, waongee naye, bwana tunakuomba hapa ni 1 2 3, msimamo wa taifa ni huu hapa, msimamo mwingine ni hapa. Kwa sababu kumbuka taifa la Marekani ni taifa ambalo linaongozwa kwa kufuata katiba nchi, kufuata sheria zao, kufuata sera za nje sababu hakuna jambo jipya ambalo Trump anaweza akaleta, isipokuwa Trump anakwenda kusimamia kikamilifu sera za nje za Marekani pasipo kuyumbisha. Lakini naona jambo la msingi ni kwamba kuhusu mgogoro wa Urusi na Ukraine, pale ndipo ambapo kuna shida kubwa sana. Je, Urusi atakubali kuachia majimbo yake? Sababu Zelensky ameshasema kwamba yeye ili asimamishe mashambulizi, ili asimamishe mapigano, ili asimamishe uhasama, inabidi Urusi aweze kurudisha majimbo yote manne, kwa maana kwamba Zaporizhia, kwa maana kwamba Kherson, kwa maana kwamba pia na ukanda ule wa Donbass, kwa maana kwamba Donetsk People's Republic na Luhansk People's Republic. Lakini je, Urusi atakubali kukabidhi majimbo hayo? Kwa hiyo ukiangalia kila kona kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia Mashariki ya Kati, Myahudi amesema yeye kama yeye hawezi kusimamisha vita mpaka pale ambapo Hamas watakapojisalimisha, mpaka pale ambapo mateka watakapoachiwa huru, mpaka pale ambapo ushindi utakuwa umepatikana. Kwa maana ni bado Trump mwenyewe hatujui anakuja kwa njia gani, anakuja kwa gia gani, anakuja kwa silaha mpi ili kuweza, sababu kumbuka watu wengi wanaomba kwamba tunaomba Trump umalize vita, lakini kifupi ni kwamba Trump hawezi maliza vita, isipokuwa Trump anaweza kupunguza migogoro kama alivyofanya mwaka 2016, mwaka 2020.
Sawa, asante sana. Tunaona sera za Trump na mikakati aliyonayo ya wakati anatarajia kuingia madarakani, lakini tunaona nguvu zote sasa za Marekani zimeelekezwa hasa kwenye vita hivyo vya Mashariki ya Kati. Wakimbizi wamekuwa wakipata misaada zaidi huko kuliko sasa mataifa ya Afrika. Tunaona pia kituo cha kupambana na magonjwa CDC nacho kimehoji kwamba Trump, je, atashiriki utoaji wa chanjo za Mpox kama vile Biden alivyokuwa ameahidi. Lakini tumeona mzozo huu wa Ukraine umesababisha pia kupanda juu kwa mafuta, bei iko juu tofauti na ilivyokuwa awali. Pengine athari hizi ambazo tunaziona sasa, tunafikiri kwamba Trump anaweza akaja na majibu ya moja kwa moja hasa kwa mataifa mengine haya ya Afrika.
Kwa mataifa ya Afrika, Trump kwa uchaguzi akiwa rais wa 45 mwaka 2016, mwaka 2020, kama wengi mnakumbuka, aliitenga Marekani na mataifa ya Afrika. Aliitenga na mataifa ya Afrika sababu Trump sio mtu ambaye nadhani akili yake kwa asilimia kubwa haipo Afrika sana, na isipokuwa tunafahamu dakika za mwisho alimtuma nadhani mke wake kuja barani Afrika, nadhani ilikuwa ni Kenya, kama sikosei, Misri kama sikosei, na Ghana kama sikosei. Lakini Trump kama Trump yeye kwa asilimia kubwa kwenye kampeni zake, kama ulivyosema mwenyewe mwanzo kwamba kuanzia mwanzo wa kampeni mpaka mwisho hatukuwahi kumsikia hata siku moja Trump akitaja sana sana kuhusu bara hili la Afrika. Isipokuwa tu kikubwa zaidi tunafahamu Trump alikuwa anawachukulia miaka ya nyuma, kipindi rais wa Marekani aliona kama Afrika ni bara ambalo kama vile limepoteza mwelekeo, kama vile viongozi wake hawapo serious ya nchi ambayo wanasema Afrika mna kila kitu, mna madini, mna mito, mna rasilimali, mna ardhi, mna watu, lakini kwa nini viongozi wanakuwa ni wala rushwa, wanakuwa ni wavivu, wanakuwa ni wazembe? Kwa Trump anaichukulia Afrika kama ni bara ambalo lina viongozi ambao kwa asilimia kubwa ni jeuri, na pia vile vile ni wala rushwa, ni vile vile pia watu ambao hawapo serious sana na swala zima la kuwahudumia wananchi. Lakini tunafahamu kipindi hiki ambacho tayari ameshamteua mwanamama Susie Wiles ambaye ndio mwanamke wa kwanza kuteuliwa. Tunafahamu labda pengine kwa awamu hii, sababu awamu hii ashazungumza Trump ya kwamba waliokuwapo kwenye awamu yake ya kwanza wasitegemee kuwako kwenye awamu hii ya pili sasa hivi. Kwa hiyo tutegemee kwamba labda pengine baada ya kuingia madarakani wakina Susie Wiles na washauri wengine wana wakamshauri Trump, kwa sababu kumbuka kwa miaka ya karibuni hii kipindi Trump kwa madarakani, Marekani kwa imepunguza na kupoteza ushawishi bara Afrika. Hivi tunavyozungumza sasa hivi Afrika ni Mchina na Mrusi. Urusi una ushawishi mkubwa sana Afrika na Mchina ana ushawishi mkubwa sana Afrika, lakini Marekani hayupo. Labda kipindi hiki ambacho Marekani kipindi cha Joseph Biden ambacho alikuwa anajaribu sana kuyavuta mataifa ya Afrika yawe karibu, baada ya miaka karibia 4 ya Trump kuitenga Afrika. Nadhani Waafrika wanyooshe mapito yao. Waafrika wajue kwamba aliyeingia madarakani ni kiongozi mwenye misimamo na sio kiongozi, sio mwanadiplomasia mzuri sana Ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa anatumiaga akili na kuliko diplomasia zaidi. Kwa naangalia, kwa nadhani viongozi wa Afrika wao wenyewe tu kwa lugha wao wenyewe wajipange vizuri kumkaribisha Trump, kwa sababu msipomkaribisha Trump, Trump hawezi karibia Afrika. Kipindi hiki ambacho bado dunia ipo katika mvutano mkubwa, Urusi yuko Afrika, China yuko Afrika. Kwa ni viongozi wa Afrika wanyooshe mapito yao, wajiandae vizuri, wamwalike, wazikubali sera za Trump, watoe ushirikiano ili kufikia malengo makubwa hapo baadaye. Lakini vinginevyo Trump sio mtu mzuri sana, sio mtu ambaye anaiangalia sana Afrika, sio mtu wa namna hiyo, tofauti na viongozi waliopita. Democrats, chama cha kina Barack Obama, hiki cha kina Joseph Biden na kina hawa wakina Harris Kamala, ndio chama ambacho mara nyingi huwa kinakuwa karibu sana na Afrika. Kipindi hiki ambacho Democrats wamekuwa madarakani, tumeshuhudia pia misaada mbalimbali imekuja hata Tanzania hapa, ukienda Ghana, Afrika nzima imepokea kila aina ya misaada kukuza demokrasia na miundombinu mbalimbali kipindi cha Democrats. Lakini mara nyingi Republican huwa hawapo karibu sana na bara la Afrika kwa miaka mingi, sio tu.